Katika uga wa farasi, pahali farasi wanakimbia, haukuwa mkutano wa NDC ya chama, ulikuwa ni mkutano wa kisiasa, kwa sababu taratibu zile zinawekwa katika katiba yetu hazikufuatwa. Wale ambao walikuwa kwa huo mkutano wakisema hao ndio officials wa party walitoka kwa chama kitambo, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa NEC ambao ulifukuza Mheshimiwa Kioni, ukafukuza Mheshimiwa Murathe, na pia aliyekuwa rais wa nne aliwacha kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee miezi 6 baada ya yeye kuacha kazi, na hiyo ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu. Na ni jambo la kufedhehesha sana kuona kwamba aliyekuwa rais na ambaye alikuwa na heshima kubwa sana, yeye mwenyewe kukatili na kuweka sheria kando badala ya kufuata sheria za chama, yeye ameweka sheria hizo kando na kufanya kikao ambayo sio rasmi. Na kwa sababu amefanya hivyo, na kwa sababu kuna nidhamu na sheria zile zinafuatwa kwa chama, hiyo naona itakuwa ni moja ya zile mashtaka pia ambayo itaongezwa katika yale mashtaka ako nayo katika chama chetu cha Jubilee. Sisi ndio Jubilee, Jubilee ni sisi, wale wengine ni wale ambao wameasi chama. Tunataka kuambia MCAs wetu ambao baadhi ya wao wako na sisi hapa kwamba Jubilee chama kiko imara, tutakuwa tunaingia mashinani kuanzia wiki ijayo, tutakuwa tunaenda mashinani. Tutaanzia kule Sabulu, kwa sababu Sabulu kuna uchaguzi ya spika. Tutahakikisha kwamba kwa sababu tuko na MCAs wengi, tutahakikisha kwamba spika yule atachaguliwa kule atakuwa ni spika ambaye ataleta watu pamoja. Tutaingia mashinani na tuhakikishe kwamba wabunge wetu na wafuasi wetu wamekiimarisha chama chetu ambacho tunakipenda cha Jubilee. Vitisho ambavyo wametoa kusema kwamba kuna watu wametolewa kwa kamati, kuna baadhi ya MCAs hapo wameandikiwa mabarua, kuna baadhi ya MCAs wa Nairobi wameandikiwa barua kutolewa kwa kamati. Wametoa hata senators wengine, kuna barua zimeandikwa kule kwa seneti kutoa wabunge wetu kwa kamati. Tuseme kwamba hiyo sio halali na tutafuata zile sheria zote ziko katika taifa hili ili tuhakikishe kwamba wabunge wetu hawajatolewa kwa kamati yeyote. Sisi tunasimama imara, sisi ndio Jubilee. Nataka nimwalike Bwana Chairman au ni
Msukumie tu, msongeshe tu, msongeshe tu.
wacha tuende kwa MCA representative.
Asante sana SG. Kwa majina naitwa Jeff Wilson Mwangi, mjumbe wa wodi ya Menengai kule Nakuru, na tuko hapa kama MCAs kuhakikishia ya kwamba SG tuko pamoja nawe na timu yako, na hasa nataka kusema ya kwamba ule mkutano ambao ulikuwa umeitwa kule Ngong Racecourse, sisi hatukupata mwaliko. Kwa hivyo sisi upande ambao tunatambua upande wa Kanini Kega, na kama vile tumezungumza leo ni ya kwamba sisi wajumbe wote wa Kenya mzima 124 ambao walichaguliwa na chama cha Jubilee, sisi tutafuata mlengo huu, na hakika ni ya kwamba tutaanza mazungumzo yetu, kwa vile kama mnavyojua ni ya kwamba sisi waheshimiwa wajumbe tumefinyiliwa sana, na tunataka huu mlengo ndio utakuwa wa kutetea MCA, kuhakikisha ya kwamba yale hata malipo ambao tumesukumiwa sana tumerejeshewa. Na hasa nataka kusema ya kwamba MCA ambao tumetoka upande wa Nakuru na wajumbe wale wengine wote, na hasa vile tunasema ya kwamba wale ambao wanaandikiwa barua na Mheshimiwa Kioni, hizo barua tunaambia speakers wetu ya kwamba hatuzitambui na tutahakikisha ya kwamba watarejeshewa vyeo zao katika kamati. Na hasa tunataka kusema ya kwamba siku ambazo zinaja tutaitana sisi wote ili tutoe ujumbe kikamilifu wa MCAs vile tunataka kuongozwa na ni mlengo gani sisi wote tutafuata. Kwa hivyo tunashukuru kwa siku ya leo. Kama mnavyoona hapa ni ya kwamba wajumbe ni wengi ambao tumekuja na wao hapa ili tuseme na tuongee kwa msimamo mmoja.
Ya kwamba sisi tuko mlengo wa SG Kanini Kega.
Good.
Yangu ni machache. Ningependa tu kujulisha wanachama wa Jubilee popote pahali ambapo walipo ya kwamba sisi ndio wenye chama, sisi ndio Jubilee na Jubilee ni sisi. Na kuna umuhimu wa watu kujua kuwa vyama vya kisiasa haviendelezwi kwa propaganda. Vyama vya kisiasa vyaendelezwa kutumia mujibu wa sheria, na haswa vyama vyote hapa nchini vile ambavyo vinaendeshwa viko na katiba, na sisi hapa tumefuata katiba ya chama cha Jubilee. Hakuna chama kinaweza kujiringia kuwa chama kama wabunge, maseneta, MCAs wale ambao waliochaguliwa hawatatambulika. Sisi tunasimama imara na viongozi wale waliochaguliwa, si viongozi tu bali wa NEC, bali viongozi waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Tunasimama imara na wao na tunakataa unyanyasaji na hatutakubali eti aliyekuwa rais wa nne wa nchi ambaye tunamheshimu kama baba wa taifa, alikuwa baba wa taifa na bado anaendelea kuwa baba wa taifa akiwa amestaafu, ya kwamba ndani ya jamii yake ambayo anasema yeye ndio kiongozi, ameshindwa kuweka wanawe pamoja. Ameweza kuzunguka ulimwengu mzima akizungumza masuala ya kuunganisha nchi zingine, na hapa nyumbani ameshindwa kuweka wanawe pamoja. Kiongozi kama huyo, baba kama huyo, ni baba ambaye ameshindwa na kazi. Kwa hivyo sisi tuna imani na sheria zetu, tuna imani na katiba yetu, tuna imani na katiba ya Jubilee Party na haswa katiba ya nchi ya Kenya, ya kwamba yeye sasa ameshastaafu tangu mwezi wa 3, atulie. Yeye anatakikana kutupatia mawaidha kama mzazi, hatakikani kutugonganisha. Kwa wale ambao waliofurushwa, tuliowafurusha kwenye chama, wafuate sheria. Wakitaka kwenda kurudishwa kwenye chama, wakitaka kurudishwa kwenye viti, wafuate sheria. Koti za vyama vya kisiasa zipo, waende wafanye bidii waweze kurudishwa kwenye viti. Lakini kwa sasa hivi wao hawapo tena kwenye chama. Kwa hivyo tunawaambia wanachama wote pahali walipo, viongozi waliochaguliwa kwenye chama cha Jubilee, Jubilee ipo imara, Jubilee iko na wenyewe, na wenyewe ni sisi, na sisi ndio Jubilee.
Kabisa, chama.
Pengine kwa kuongezea tu, leo tumemsikia aliyekuwa rais wa nne na aliyekuwa kinara wetu akisema ya kwamba ukitaka kuheshimiwa uanze wewe mwenyewe kujiheshimu. Mimi nataka kusema ya kwamba kwa unyenyekevu sana, yeye pia atekeleze hayo, ajiheshimu pia, ndiyo sisi tumuheshimu, kwa sababu yeye amekuwa rais wa hii nchi kwa miaka 10, akiongozi wa nchi, na baada ya kustaafu unarudi kung'ang'ania chama. Jameni, hapo sisi tunasema si sawa. Kwa hivyo vile amesema kama unataka kuheshimiwa wewe ujiheshimu, yeye pia ajiheshimu. Na kitu chengine nataka kuongezea ni kwamba alikuwa rais miaka 10. Uchaguzi uliopita alikuwa bado kwa mamlaka, akashindwa kupatia ushindi Jubilee ikiwa ndani ya Azimio. Leo hii amestaafu, ni kipi kipi atatufanyia? Hilo ndo swali tunataka kuuliza. Wakati ukiwa rais, ukiwa na mamlaka, ukiwa na kila kitu, ulishindwa. Leo hii wewe uko nje, ni kipi kipi utatufanyia? Kwa hivyo mimi nataka kusema na kumwomba aliyekuwa kiongozi wetu kwa heshima, pumzika kwa amani na uwache hiki chama kiweze kuendelezwa mbele. Asanteni.
Kuna swali? Don't think kuna swali. Wewe.
Thank you.
Na swali, naitwa Ibrahim Kayole kutoka NTV.
Wacha aulize. Yes.
Baadhi ya mambo ambayo yamesemwa katika ule mkutano ambao umefanyika Ngong Race Course ni kutaja mtu ambaye amechukua nafasi ya Sabina Chege kama Deputy Minority Whip, wakataja Mheshimiwa Mark Mwenje. Na pia kuna kauli ambayo imetoka kwamba iwapo Jubilee itaendelea wataendelea kuhitilafiana Jubilee, basi Azimio itajiondoa kutoka kwa mazungumzo ya maridhiano. Nyinyi kama wanachama wa Jubilee mnasema vipi kuhusu kauli hii, haswa ikizingatiwa kwamba upande wa Kenya Kwanza ambao mlisema kwamba mtafanya kazi na Rais William Ruto upo katika mazungumzo haya? Kwa hiyo Azimio inasema kwamba iwapo mtaendelea na hivi watajitoa katika mazungumzo ya maridhiano. Na pia kuhusu mtu ambaye amechukua nafasi ya Sabina Chege, mbunge Mark Mwenje.
Tunakuja.